Muhimu kupata baada ya kuokoka? Wewe unafikiri ni nini? Kuna majibu mengi, unaweza kusema jamani, mimi ningeokoka nipate hela kwanza. Na mtu ukimwambia aombe, kitu cha kwanza ni hela, pesa. Kitu cha muhimu kukipata baada ya kuokoka. Ukisoma Biblia hii inazungumzia mambo mengi ambayo mtu akiokoka tunawafundisha watu, tunawaelekeza watu, tunawafundisha vitabu vile vya Yohana kwa watu wamjue Yesu ni nani. Zile injili zote tunawafundisha, tunawafundisha maombi, tunawafundisha kuhudhuria ibada, tunawafundisha kuhusu ubatizo. Lakini kitu cha muhimu ni nini? Hayo sio mabaya, lakini mimi kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, sio ya muhimu. Mtu anaweza akafundishwa akabatizwa, akafundishwa kuhudhuria ibada, lakini akakosa hicho kitu cha muhimu ambacho mchana wa leo nataka nikizungumze, ambacho hicho kikipokea na wewe utafundisha mwingine. Mtu akiokoka ni lazima umwambie hiki ni cha muhimu kuliko kitu kingine chochote. Na hiki kitu hata yeye mwenyewe Yesu alikiona. Pamoja na mambo yote, alikaa nao miaka 3 Bible College ile miaka 3 kuwafundisha, lakini akamwambia jamani, msihubiri, msifanye chochote, msifanye chochote. Pamoja na elimu hii, degree hii mlioipata miaka 3, msifanye chochote. Na hiki ukiangalia ile Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 14 hadi 17 nitasoma. Kanisa la kwanza lilikuwa makini sana mara waliposikia watu wameokoka tu. Yaani wenzetu waliposikia mtu ameokoka tu, na ndio hili la muhimu, mtu akiokoka amemkubali Yesu, hakikisha unamwombea Roho Mtakatifu. Na ndio maana leo tuna Wakristo wana matatizo kanisani kwa sababu hawajabadilika. Mtu asipokuwa na Roho atafanya vitu vya ajabu, atakuwa mtu wa mwilini. Kwa hiyo ni muhimu unapomshuhudia mtu akiokoka pale pale ajazwe Roho. Hata kama ameombea amemkiri Yesu. Mimi huwa nawaambiaga pale kanisa, nawaambia Bwana, umemwombea huyu, umemwombea amekubali Yesu, muombee Roho Mtakatifu. Kama hajajaa, kaa naye ufundishe. Ndio maana ukisoma Yohana 13, 14, 15, 16, Yesu aliweka fundisho la Roho Mtakatifu ni nani. Kama uelewe Roho Mtakatifu ni nani, chukua Yohana 14, 15, 16, utaona Yesu anaweka fundisho la Roho Mtakatifu ni nani na umuhimu wake ni nini. Fundisho hili la Roho Mtakatifu halifundishwi, linafundishwa juu juu. Na hata kama linafundishwa juu juu, ambia Roho atashuka kwa wakati wake, wewe subiria tu, utasubiria, utapokea kesho kutwa. Hakuna, lazima mtu ajazwe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nisome maandiko haya sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, yani wameokoka, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Unaweza ukaona kanisa la kwanza waliposikia Samaria imelipokea neno la Mungu. Kumbuka kule Filipo alienda kuhubiri Injili, mwinjilisti yule alipohubiri watu wakaokoka, walifunguliwa wengi, yeye akaondoka kaenda sehemu nyingine. Sasa waliposikia Samaria wale watu wa mataifa wamepokea neno la Mungu, wakasema jamani, wale watu wamepokea, tusiwaache hivi hivi. Walikuwa wamebatizwa, lakini wakasema hapana, hawa tukiwaacha hawa watatusumbua. Na ukiona mtu analeta matatizo kanisani au kwenye maisha ya wokovu, ujue huyu hana roho. Roho akiingia anakupa wajibu.
Wala sikuambiwa kwamba nitoe fungu la kumi. Nilisikia sauti. Sijui kama nilisema hapa juzi, nilisema. Nilisikia sauti tu inaniambia, George, toa fungu la kumi, peleka kanisani kwa mchungaji. Sasa roho gani asiyetoa fungu la kumi huyu? Muulize jirani yako, roho gani asiyetoa fungu la kumi? Sio kunena tu, lakini roho asiyetoa fungu la kumi sio roho huyo. Si tumeona jana athari ya kutoa sadaka na mafungu ya kumi, umeona Walawi 17, si ndio? Si umeona unakatiliwa mbali. Yaani huendi mbinguni. Wewe soma 17 ile. Sasa roho gani huyu asiyetoa mafungu ya kumi? Roho gani huyu asiyehudhuria ibada? Muulize jirani yako, roho gani asiyehudhuria ibada? Tena masaa mawili tu na nusu. Kama sikosei. Mnaingia saa 10 na dakika na nusu kamili. 11:30 mnatawanyika. Sasa saa 1:30. Yaani mtu saa 1:30. Ila kwa Kaisari na kwenye biashara unawahi. Wewe kwa Kaisari saa 1:30 unaogopa kufukuzwa kazi. Hivi hujui kwamba kuna aliyeshika hiyo kazi? Nawaambieni hivi, sikilizeni, muogopeni Mungu. Wewe unamwogopa Kaisari kuliko Mungu, maana huyo Kaisari amewekwa na Mungu. Yuko zaidi. Kwa Kaisari unawahi. Kwenye biashara unawahi. Kwenye shughuli unawahi, unaogopa. Lakini kwa Mungu shida, watu wamekufa rohoni, lazima tufufuke. Haleluya! Ndio maana Petro na Yohana akasema hapana, Samaria wamelipokea neno, lazima tuende kwetu tukaombee Roho Mtakatifu. Walipofika wakaombea Roho Mtakatifu, maana alikuwa bado hajawashukia. Kwa hiyo tunapozungumzia kitu cha muhimu kuliko kitu kingine chochote ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Unaposema unampokea Roho Mtakatifu, unampokea Mungu mwenyewe. Yaani unapookoka, ukisoma ile Yohana 14 mstari wa 23 hadi 25. Hadi 25 pale, hadi 24. Inazungumzia pale, Yesu anazungumzia, hebu naomba unisomee mmoja pale. Anazungumzia mtu anapookoka nini kinatokea ndani yake, kwamba Mungu Baba na Mwana anaingia. Ngoja nisome kwa sauti haraka Mungu. Soma msoma Biblia. Alafu baadaye anakuja kuhitimisha Roho Mtakatifu. Yohana 14 mstari wa 23 hadi 24.
Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Yesu anazungumzia hapo kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, nasi tutakuja kufanya makao kwake. Yaani tendo lile la wewe kuokoka, Mungu Baba anaingia anafanya makao ndani yako na Mwana. Sijui mnanielewa? Yaani kitendo kile cha kuokoka wewe, nafsi ya Baba na ya Mwana inaingia. Ndio maana unajikuta una amani. Kuna maeneo fulani unashinda shinda dhambi, unashinda, unasikia furaha na amani, umehesabiwa mtoto wa Mungu. Lakini usipojazwa nafsi ya tatu, ndugu yangu, utakuwa mpagani. Na ndio hao walioko makanisani baadhi yao. Sasa ukisoma mstari 25 hadi 26, anaelezea nafsi ya tatu hapo. Huko juu ameelezea nafsi ya Baba na ya Mwana. Hapo chini anazungumzia nafsi ya tatu. Eleze, soma 25 na 26.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Yesu huyo.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Unaona hapo Yesu anaelezea mtu akinipenda atashika neno langu, nami na Baba tutafanya makao. Lakini anaelezea nafsi ya tatu hapo. Anamwelezea Roho Mtakatifu ni jinsi atakavyokuja na atakavyofanya kazi ndani ya mtu, kwamba akiingia kazi yake atamfundisha namna ya kufanya nini, ya kutembea na Mungu, namna ya kuishi na Mungu, namna ya kutembea na Mungu. Roho Mtakatifu akiingia anafundisha ustaarabu.
Anafungua ubongo. Ndio maana nimewaambia hivi, unaweza ukasoma theolojia ukawa na PhD hata 20 30, lakini kama huna roho utakuwa mpagani. Sisemi elimu mbaya, mnielewe jamani. Elimu ni mzuri, elimu lazima iambatane na nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Sasa hivi tumebakia na elimu, tumejaa elimu, lakini watu wanatenda dhambi na elimu zao.